Habari za asubuhi ndugu zangu. Jamani, natoa tahadhari, tuwe makini. Leo asubuhi imetokea tukio moja sio zuri Dar es Salaam kwa mke wangu. Mke wangu gari yake iliharibika betri, lakini sasa wakati anahitaji kwenda kuchukua matumizi ya nyumbani ya mwezi kama kawaida, na akatoka akasimamisha bajaji maeneo ya Kunduchi Mtongani pale. Bajaji ili mpeleke wapi? Kwa Ndevu. Akapanda ile bajaji ikazunguka, inazungukia JKT ili kwenda Tegeta. Pale maeneo ya JKT ile bajaji kuna mtu akaisimamisha. Yule mtu inavyoonekana, yule dereva akasema kwamba huyu ni bosi wangu bwana, nilikuwa nataka nimpelekee hela lakini naomba atashukia pale mbele kwa Ndevu. Yule dereva, yule bwana akapanda, ambaye anasemekana kwamba ndio mwenye bajaji na yule mwingine ni dereva. Wakaondoka walivyo, kuna dauni moja kali sana pale. Yule bwana akatoa kisu kamwekea mke wangu shingoni. Bajaji imefunikwa turubai upande wa kulia na huku kushoto unafungua zipo na inama ndo unaingia hivi. Kwa hakuna anayeona what is going on inside. Wamekwenda akaambia hakuna kuongea chochote, akaambia tunaomba simu yako. Akaangalia kwenye pochi, alikuwa na shilingi 6,000 tu kama nauli. Simu alikuwa ana hela 1,127,000. Wakamwambia toa pattern, akatoa pattern, wakaangalia jinsi anavyotoa pattern. Jamaa akaingia kwenye M-Pesa akamwambia taja namba ya siri, akataja namba ya siri, wakaona kuna hela ya 1,127,000. Wakati wanaenda bwana akapiga simu, ikatokea boxer nyingine nyuma. Wanazidi kwenda, wameshapita Tegeta kwa Ndevu hapo, wakakunja Wazo kushoto, kama wanaenda Wazo kiwandani. Wameendelea, yule bodaboda akapewa ile simu. Yule bodaboda palikuwa na watu wawili kwenye bodaboda, akapewa ile simu, akaelekezwa, wakasimama somewhere, wakaelekezwa namna ya kutoa pattern na namba ya siri. Yule bwana bodaboda akaondoka na mwenzie ambaye ni abiria kwenye ile bodaboda, wakaenda mpaka wakatoa zile hela mpaka zilivyokamilika, wakampigia simu mwenye bajaji, bwana tayari. Huko akatoa bajaji inatembea mwendo mdogo mdogo inaenda tu. Amwambia mke wangu kwamba angeongea chochote angekata shingo, wakaenda kumtupa maporini, akitaka usalama wake atulie. Wakakunja njia huko Goba ndani kwa ndani, kama wanataka kutokea Goba sasa huko Wazo, kama wanataka, kuna njia fulani ukipita lami mpya unaweza kutokea Goba. Kuna kama kajisemu hapana watu wengi sana, wakamwambia shuka. Mke wangu akashuka pale, ile bajaji ikasepa. Iliposema ni kisemu ipo empty, ile mke wangu akawa amekaa chini analia mpaka ikatokea gari mmoja anaendesha mwanamke, akamchukua wakamleta mpaka polisi Wazo, wakaja kumripotia, wakaandika maelezo, lakini wakasema aripoti pale Mtongani ambapo ndo anapotokea, na wao wakachukua maelezo. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi ambayo imetokea. Jamani, tuwe makini sana. Jamaa ame withdraw 1,110,000. Walikuwa wamesha confirm hivyo, kama yani watu wa M-Pesa tulivyowapigia simu wanasema amesha withdraw hizo hela, hazipo tena kwenye simu. Hata tukiblock, tuna block number ili isitumike, lakini pesa tena hazipo. Basi this is what happening. Kwa hiyo simu imeenda, lakini wale washenzi sijui kama wataitumia, na hela zimeenda na vitambulisho vya mke wangu. So we have to be careful.